Daktari akikosekana, sasa hiyo ni kusudi, ama labda kuna dharura fulani katika hospitali. Hali kadhalika ni 24 hours, haina Jumamosi na Jumapili. Lakini dispensary kama ile ya Tiribe, kama hii ya Kizibe, kama ile ya Miatani, kama ile ya Mwaluvamba, kama ile ya Mtangatamu, tafadhali sheria inawaambia ni Jumatatu mpaka Juma ngapi? Lakini kwa sababu ni mwanadamu na labda pengine kunaweza toka dharura pale hospitali na yeye yuko karibu, sheria inamruhusu kama mfanyikazi wa serikali aifanye ile kazi. Sawa ndugu zangu? Sawa.
Yameisha hiyo maneno. Twendeni mbele.
Halo. Kwa hiyo maswala ya saa haya, subiri kidogo. Ah, ngoja, ngoja Mwainzi. Ngoja kaka, ngoja, ngoja.
Kuna zile terms za and regulation.
Maswala ya saa 9 ni maswala ambayo nitayashughulikia mimi mwenyewe. Na nikitoka hapa nitaenda huko chini nikazungumza na daktari nimuulize maswali. Kwa sababu masaa ya kumaliza kazi ni saa 11. Tumeelewana ndugu zangu? Haya mengine ya service delivery haya tutayafanya, tutayashughulikia. Tumeelewana? Mheshimiwa, asante.
Tuendelee, tuendelee.
Road, kuna grading and murraming of Kiribe, Msingi, Msambiani Road, na installation of floodlights Msambiani Trading Center. Na barabara hiyo ya Mnatsoni imewekewa milioni 5. Hii ya Kiribe Mzantini imewekewa milioni 6,500,000, floodlights 1.5 million. Kwa ujumla imewekewa milioni 13.
Tafadhalini, tunaomba kwa uelekezi tuongee kuhusu hii miradi iko hapa, manake tunaweza maliza muda mwingi na tukawa haya hapa pia hatutamaliza. Sawa. Kwa hivyo tuongee kuhusu hii miradi ambayo imependekezwa hapa, manake mlipendekeza wenyewe, mimi sikuwa, si ndio? Haya, bwana chama.
Tena nimerudi tena. Kuna barabara kutoka Kiribe mpaka Kitengerwa mpaka Mashambini inaenda moja kwa moja, ina zile njia nyingine ya kwenda Changiani. Hiyo barabara imepitishwa, nikabajetiwa kila kitu, tukaenda na injinia mpaka kule zaidi ya safari tatu, ikapangiwa siku ya kulimwa. Sasa baada ya siasa, baadaye ikaambiwa isukume kidogo tu, lakini pesa pia zimewekwa. Sasa sijui kuna competition gani mpaka
Hiyo barabara ni ya mwaka huu ambao umepita, hiyo iko hiyo barabara, na tunasema hii miradi ya hapa sasa.
na miradi hapa.
Hiyo miradi ambayo imepitishwa ni ya mwaka huu mwingine. Huu ni ya kuanzia mwaka ujao mwezi wa 7 tarehe 1 mpaka huo mwaka mwingine wa 2024.
Kwa hivyo hiyo ipo.
Eh, hii iko ya Mashambini hiyo iko.
Ah, sawa sawa.
Mbegani Mboya Mzungu. Sasa hii tukiangalia hii nafasi ya kwanza naona imeenda Mbegani, Mnyalasoni, Bengo. Kwa hivyo hii Mnyalasoni tuoni kuja kwa public participation hapo. Kwa hivyo hiyo yetu kama iko tuambiwe iko.
Hiyo yenu ama inangojea mkandarasi, tunangojea waziri kwanza patikane, alafu iendelee.
Kuna mahali pana daraja letu pale, contractor wa yule Mchina aliharibu pale mahali akaweka mchanga. Juzi mvua ikanyesha juu, Zion ikapita na juu pale mahali pamekatika kabisa kabisa. Juzi nilipapiga picha nikamletea meneja wako.
Nilipaona, niko nayo hiyo,
Kwa hivyo tunaomba pale mahali parekebishwe mapema.
tunafuatilia hiyo, niko nayo miradi.
Haya, tusikize kidogo, tuelimishane mahali. Mkongani tuko pamoja? Kuna mahali tuelimishane, na tunaanza kuelimishana hivi. Hii Mkongani Ward inahitaji kuunganishwa na sehemu zingine ili maendeleo yapatikane kwa haraka.
Kwa haraka.
Hapo tumekubaliana?
Mm.
Kama utaweza kuchora picha ya miradi, hauwezi kuchora picha ya barabara imeenda kuishilia Ramisi. Umeelewa?
Mm.
Sasa serikali kwa kufikiria kwake imefikiria kwa upana kwamba hata wewe unaweza enda Mwangulu, hata wewe unaweza enda Kinango.
Mm.
Tumeelewana vizuri?
Mm.
So wakati mwingine ukisikia kwa mfano pale kuna barabara inaitwa pale kwangu natoka Miamba Mbuluni, na Mbuluni ukumbuke si Mkongani wadi, eh?
Mm.
Lakini ni connection.
Mm.
Na pia ndiyo jina la utambulizi ya hiyo barabara.
Mm.
Tumeelewana vizuri, eh? So ukaja ukasikia Bengo na imetajwa na Tiribe, inakupa ile scope ama ule upana wa ile barabara.
Mm.
Na mara nyingi ikitokezea, mheshimiwa anajua ataongezea, huwa ni hawa ma MCAs wamekaa wameliangalia kwa pamoja. Tumeelewana ndugu zangu?
Mm.
Haya.
Nitaongezea tu kama nasikia huwa mnachukua kimalawari huko nini mnakuja na hapo katikati mpaka.
Hiyo ndio barabara.
Alafu mfano mzuri ni barabara ile mpya ambayo inajengwa kutoka Pumwani, imeitwa Pumwani Gwadu. Kwa Gwadu kweu. Lakini si mpaka upite hapo Kirazini ndio uvuke. Sasa ni lazima inaitwa hivyo kwa sababu inafanya hiyo connection, inaunganisha hapo. Kwa hivyo kuna barabara ya Pumwani Gwadu, kuna hiyo ya Tiribe Bengo, ni kwa sababu ni zote ni Kwale. Ni sawa?
Mm.
Lakini lazima tuunganishe ili tueleze vizuri engineer. Yes, yes.
Ndugu yangu amesema hiyo footbridge ni lazima, alafu hii barabara tulitumia hii ambayo isha Msaviani, ilikuwa haifai kuisha Msaviani, ilikuwa mpaka Miamba ndio shikana na Mbuluni na ingia mpaka kwa hiyo footbridge ambayo ndugu yangu anasema tulitumia ile Jetmin, lakini haiko hapa. Haiko ifike Msaviani peke yake, ilikuwa ipite mpaka Miamba hii barabara. Mpaka Miamba iachilia Vyogato ya Mbuluni, ishikane Mbuluni.
Sasa ni budget. Maanake hii stretch ndio ndefu zaidi katika hiyo za barabara zote. Kwa hivyo imewekwa hapo kwanza, alafu baadaye itaangaliwa pesa tena iendelezwe sasa. Sawa? Mayo. Lakini naona kina mama pia mmenyamaza sana. Kina mama mmenyamaza sana. Hebu ongea mama. Ongea na sauti mama.
Kwa majina naitwa Jennifer Magogo. Kwa majina naitwa Jennifer Magogo kutoka Msaviani Dairy. Na kama mwananchi wa Mkongani nilikuwa na ombi moja. Katika hii barabara inatoka Tiribe na kuja mpaka Msaviani na unganisha Msaviani kwenda mpaka pale chini. Kuna mto uko pale, kuna daraja ilivunjika iko na zaidi ya miaka 5. Hata nafikiri uliwahi kuingia hapo siku moja. Na hiyo barabara iko na kasi nyingi. Maana gari zikitoka kule za kubeba abiria, zingine zikienda kulala Ndavaya, Msaviani pale pale. So hata imekula shamba ya jirani sana. Maana sasa hakuna daraja na iko na zaidi ya miaka mingapi? So hata mvua ikinyesha yaendelea tu na kuchukua shamba ya jirani yangu inatengeneza jamani.
Ni sawa, mimi niliona na nikaisema kabla hata wewe useme.
Asante.
Kwa hivyo ule wakati wa siasa nilienda kule na nikapata shida kidogo.
Naitwa Mwego Gasi, kama nilivyosema ni village chairman wa Kwale. Kuna barabara hapo kanda ya mlimani.
Haya, kwanza kidogo bro. Haya, ambayo huyu na asikizwe, ati mara asikizwe wanji na sino waukeni ni vivyo?
Ah, kabisa.
Haya komba mwenyewe.
Kuna barabara hapo kuanzia kanda ya mlimani hapo mpaka Matobo, imeshuka mpaka Sayoni ni hatari. Bwana Mheshimiwa, naona kuna shimo kubwa unalichimba pale kupandisha Sayoni. Na hilo shimo ni kubwa la ya kila mmoja. Ukiingia na gari lako hapo, hata ukiona huu ukuta ukiporomoka utafunika. Naomba pia hapo napo paangaliwe vizuri.
Asante. Pia hiyo nimeipeleka kwa chief officer. Atakuja, nimwambia nataka nimbebe yeye mwenyewe mpaka
Kutoka Mkoba Sublocation, kijiji cha Kiongoni. Kuna barabara inayotokezea kwa Nyali kwenda Miamba Primary School. Hiyo njia Kutoka pale kuingia Miamba kuna bonde pale. Kutoka pale huwa gari huwa zinashuka sana pale. Tunaomba culvert iwekwe pale.